Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji. Leo ni leo na msema kesho ni mwongo, na mambo ni kangaja, huenda yakaja, na pindi yakija tutakula nyama za mapaja. Na hizi ni kauli za wahenga na wahenguzi ambao kwamba hawakwenda shoto bin shoro ja soksi za kiwete asha kumsima tusi. Na hii ni runinga yako unayoienzi na unayoipenda, runinga ya Nana. Na leo tumekuandalia habari kemkem zilizochakatwa na kudadavuliwa na wanahabari wetu mahiri kutoka sehemu mbalimbali, ili tu kukufanya wewe mpenzi mtazamaji usikose lolote. Na mimi ni mimi wala sio wewe. Cut, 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 cut. Habari zenu watazamaji wangu wapendwa. Leo nimeona nijitoe muhanga, angalau nijionyeshe sura yangu, maana wakati mwingi huwa napenda kuwa behind the camera, lakini leo mnaniona mimi ndio CEO wa Nana TV, ambao kwamba hivi karibuni tutaibadilisha jina na kuiita jina lingine. Na video hii nimeitoa kwa sababu moja, nitoe shukrani za dhati kwa wapendwa wangu wanaopenda kutazama, wanaopenda kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Kwanza kabisa natoa shukrani kwenu wale wanaosubscribe, wanaotufollow katika YouTube, katika Facebook, TikTok. Ni shukrani za dhati. Bila nyinyi mimi nisingefika hapa au sisi tusingefika hapa. So far tunaelekea kufika 1000 subscribers katika YouTube. Tunaelekea. Ni juhudi zenu wala si kwa content zetu, labda vile mnatupenda ndio maana mmeamua mtu follow na mtu support. Na katika mtandao wa TikTok tuko 16 point something K. Asanteni. Na mtandao wa Facebook tuko 2.7 sahi K. Mkoa pia ni shukrani. Tunaelekea, tunapanda polepole. Tunakuzana. Na sana sana content zangu huwa napenda kuhusisha watoto kwa sababu mimi ni mwalimu. Watu wanasema hapo mwanzo labda wewe ungekuwa mtangazaji. Huenda, maana napenda sana utangazaji. Kwa bahati nzuri, maana sio mbaya, maana kusema bahati mbaya, kwa bahati nzuri nimekuwa mwalimu. Sasa kwa sababu nina hari ya kuwa yalikuwa nataka kuwa mtangazaji, acha basi ni andae ama nina tunasemaje Kiswahili? Acha basi nikuze vipaji haswa katika sanaa hii ya utangazaji na sanaa mbalimbali kama vile kuimba, kucheza, mashairi, kila sanaa ambayo kwamba mtoto, yani kipaji, kukuza kipaji cha mtoto. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu kwamba ninatoa video hii ili nitoe shukrani za dhati kwenu nyinyi watazamaji. Kisha tunaibadilisha station hii, kunradhi, tunaibadilisha channel hii instead of Nana TV, ambao kwamba Nana TV wale kwamba walikuwa hawajui ni NNTV, lakini Kiswahili ni Nana, NN, Nana TV, ambao kwamba ilikuwa Nipashe Njukini wakati huo nilipokuwa niko Njukini. Kwa sasa nimepata transfer na saa hii niko Voi katika shule inayoitwa Birikani. Ni shule ndogo lakini shule kubwa. Ni ndogo lakini shule kubwa. Maana bado iko grade 5 kufikia saa hii. Mwaka ujao ndipo tutakuwa tuna grade 6. Lakini pia nao kwa kipindi hiki kifupi kwamba nimeingia, nimeona hii shule ina support kubwa sana. Anyway, hiyo ya support ni video nyingine nitakayoifanya. Lakini kwa leo nilikuwa ni hiyo. Na nilichukua transfer, nilichukua ama nitasema nilipata ama nilipewa. Anyway, nilipata transfer kutoka Njukini Primary School mwaka huu huu. By January tarehe 6 nilikuwa tayari nishapata, na by tarehe 12 hivi tayari nilikuwa nishaingia Birikani January. Na kuna sababu ambazo kwamba zilinifanya nitafute transfer, ingawa zingine si lazima mjue, zingine ni siri yangu. Na Nashukuru nikiwa Njukini nilipoanza channel hii ilivuma Njukini kidogo, ilikuwa inajulikana si sana, lakini pia baada ya sisi kuingia, maana nakumbuka tuliingia pamoja mimi na Mr. Baraka Mzungu Katbath. Nyuma yake kidogo kulikuwa kumeingia mzee mzima Vidzo Hassan, na kina Mbaji na wengine wengine, wote walikuwa tumetoka, wenyewe wanasema walikuwa tumetoka down coast. Mbaji alikuwa ametoka Kilifi, na Vidzo na mimi nilikuwa tumetoka Kwale, na Katbath Mzungu alikuwa ametoka Kilifi pia, na tulikuwa ni majenzi, na unajua kazi ya Gen Z, tukiingia mahali tuliamua tuchape kazi, na kweli tulichapa kazi. Kwa hiyo miaka ambayo kwamba tulikaa hapo tulichapa kazi na watu wakubali kazi yetu, lakini tukapata transfer mmoja baada ya mwingine, tukaondoka, tukaporonyoka, tukarudi tulikorudi. Mimi nilikuwa naenda nyumbani Kwale, lakini pia Mungu naye ana sababu ya kunileta hapa Birikani. Ya Mungu ana sababu zake kunileta hapa Birikani. Na kweli nimeanza kazi na mnaiona kazi yangu. Kwa hiyo Njukini niliondoka kwa furaha na pia kwa huzuni, maana niliacha watu ambao kwamba walikuwa tunamiliana vizuri. Nikaangalia wale ambao kwamba tulikuwa tunaishi nao majirani, nikiangalia walimu wenzangu, na hata watoto ambao kwamba walikuwa tunaamiliana nao vizuri na watu mbalimbali. Nilijua tu kwamba mcha maago hanyeli huenda kawia papo. Huo ni msemo wa Kiswahili, na lazima kuna yale madogo madogo ambayo kwamba alikuwa ya kibinadamu. Mwanadamu hayuko kamili. Waarabu wanasema alkamalu lillahi, aliye kamili ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo lazima kutakuwa na yale madogo madogo, labda tulikoseana, kwa kuaruzana. Vyombo wajua vikiwa pamoja lazima vitakwaruzana. Kwa hiyo pia kama kuna wale ambao kwamba tulikosana, tulikwaruzana, niombe pia samahani. Sisi ni binadamu. Tumeitwa binadamu kwa sababu ya wingi wa kule kukosea kosea, hatuko kamili. Lakini mengi ambayo kwamba nilifanya ni mazuri, si mabaya. Mengi mazuri muliyaona. Wanasema lisilobudi hubidi. Ibidi nichukue transfer na nikahamia huku, na niliagana na watu vizuri, wakiwemo waumini wenzangu wa Masjidul, naitwaje vile, Jamia, msikiti wa Jamia. Niliwaaga vizuri, nikaga na marafiki zangu kina Uncle Sam, na wengi na wengineo. Hata walimu wenzangu pia niliwaaga, na wanafunzi wangu wapendwa pia nikawaaga. Wakati nilipokuwa naaga wanafunzi walilia, na ni kawaida. Hata walimu wenyewe pia walilia. Kuna baadhi ya walimu walilia, kwa nini unaondoka? Akiwemo head teacher mwenyewe, Mr. Charles Ochieng. Hakutaka niondoke, lakini ilinibidi. Hakuwa na otherwise. Aliamua kuniachia. Nilikaa hapo for almost a week tukiongea tu. Transfer imefika lakini tunaongea tu. Mara kunirai, vipi si uamue tu mimi nibadilishe tu mara moja ubaki tu hapo. Lakini nikamwambia hapana. Ule muda ambao kwamba Mungu alikuwa amenipangia nikae hapa, na yale Mungu ambao kwamba alikuwa amenituma kuyafanya nishakamilisha, ndio maana imebidi niondoke. Alihuzunika sana. Na walimu wangu, walimu wenzangu, na nitasema ni walimu wangu maana sisi kama watu watatu ndio tulikuwa tuko wadogo sana. Shule ya Njukini kulikuwa na wamama, wanyanya, na wababa.
Kwa hiyo mimi ni kama nilikuwa ni mwanafunzi wao, kwa sababu pia ilikuwa ndio shule ya kwanza kuingia katika serikali. 2021 ndo nimeingia, nikatoka 2025. Kwa nilipiga miaka 4 misafi. Nilikuzwa kwa sababu ilikuwa tunaanza kazi. Nilikuzwa, nashukuru sana walimu wote ambao kwamba nilikuwa naamiliana nao vizuri. Wakiniona naenda vibaya wananiambia bwana, hapa na sivyo hivi. Wakiwemo kwanza kabisa kwamba alinikaribisha ni Mr. Lenchasi Tono. The legend mwenyewe huyo, siwezi kumsahau. Kisha akaondoka akaja Mr. nani huyo? Mr. Ndoloi. Naam, Mr. Ndoloi. Kisha baada ya Ndoloi ndo akaja mzee mzima, jembe la majembe, Mr. Charles Ocheng. Hao wote ni my teachers kwamba nilikuwa nao, wale nilikuwa nao, walinikuza. Ukiangalia walimu walikuwa wengi sana kwamba walinikuza, hata wengine wameretire juzi tu kama Madam Shosh, Madam Christine. Huyo alikuwa ni kama mamangu. Tena mwingine Madam May, jirani yangu huyo. Hai neighbor. Huyu ndo alikuwa mwenye nyumba wangu. Yaani tulivyokuwa tunaishi ni kama mtu na ndugu yake, tasema hivyo. Maana hatukuwa tunaishi kama tu majirani, lakini tulikuwa na udugu ndani yake. Tulisaidiana sana na alinisaidia sana na akanifunza mengi. Kwa hiyo pia namshukuru. Kisha na walimu wengine kina Mwalulu, although Mwalulu hakukaa sana hapo, ndipo ingia tu tayari akapata transfer akaenda shule nyingine St. Joseph Kivukoni. Naye pia ameretire. Kwa hiyo hao walikuwa ni wale magwiji. Kisha nikawa na Madam Mumo ambaye naye pia hakukaa sana hapo, akaenda transfer, alikuwa kama acting deputy, akapata transfer na yeye akaenda shule nyingine jirani, hata nasahau jina lake. Naye akawa kama deputy. Sasa alikuwa acting, sasa alipokuwa akawa promoted. Na mume wake alintroduce kwa mume wake Mr. Erickson Mumo. Huyu naye mpaka sasa hivi tunafanya kazi pamoja, hata kama niko huku, kazi nyingi sana tunafanya pamoja na yeye. Yaani kazi zake nyingi, mimi kama mimi ndo mtu wa ICT wake, ingawa niko mbali. Na yeye pia alitaka, aliposikia anaondoka, alisema si kijana wangu uje hapa kwangu, mimi nitakufanyia kila kitu. Uje hapa kwangu. Kwa sababu naona ukiondoka wewe mambo mengi itakuwa yanaharibika huku. Nikamwambia hapana. Hata kama nitakuwa niko mbali, tutakuwa tunasaidiana tu. Na ni kweli mpaka hivi wa leo mambo mengi sana tunafanya naye. Alitaka sana niingie kwake, lakini hakuweza naye kwa sababu nilitaka niende nyumbani. Nataka kwenda nyumbani kale chapati maharage. Anyway, all in all, acha kwa leo tuachie hapo. Next video nitaonyesha jinsi nilivyowaaga hawa wote, wakiwemo marafiki zangu, wakiwemo wenzangu, waamini wenzangu, wakiwemo walimu, wakiwemo wanafunzi na hata wale majirani ambao kwamba tulikuwa tunaishi na wao, nilivyowaaga na hisia zao pia nilizirekodi. Ila kwa leo acha tubadilishe chaneli yetu from Nana TV to BS TV. BS short form, it's a short form of the word Birikani School. BS Birikani School TV Voi. So BS TV underscore Voi. Kwa hiyo katika Facebook utatupata hapo Facebook page.
Na mtufollow, tunahitaji support zenu. Watoto ni watoto. Usiseme kwamba mimi nilikuwa na support watoto wa Njukini. Hapana, sisi walimu tunaambiwa any child is your child. Ndio maana mwalimu anaweza pelekwa mahali popote na akafanya kazi, na as long as ni wa Kenya, basi huyo ni mwanafunzi. Na hasa hasa mnakuza vipaji vya watoto wanafunzi, na kweli hapa napo pia kuna vipaji. Baada ya video hii nitakuonyesha ama nitapost video ambayo kama tulifanya tu juzi wakati wa graduation, na kwa mara ya kwanza tukafanya broadcasting. Hutaamini kama ni mara ya kwanza. Kwa hiyo subscribe katika YouTube, follow katika TikTok na Facebook, na mcomment pia muone, yani mcomment vile hisia zenu. Niliondoka watu walikuwa hawajui ni nani huyu, maana mara nyingi kama nilivyowaambia kutoka mwanzo kwamba nilikuwa sipendi kuwa in front of the camera. I like to be behind the camera as a cameraman. Lakini leo nimejitoa muhanga na sura yangu ndio hiyo, ndio mimi handsome boy. Naam. So TikTok BSTV_Voi, YouTube BSTV_Voi na Facebook BSTV_Voi. Please subscribe, subscribe, I beg. Asanteni sana na ninawapenda sana. Oh, I forgot to say my name. Okay, ukisikia Mr. Idi, Mwalimu Idi, Mr. Kuruma, Mr. Krish, mjukuu wa nyanya huyu, Nyanya Leso. I really love my grandmother, by the way. I have so many names. So utakaniita ni sawa, Mr. Idi, Mr. Kuruma, Mr. Krish. And there's a reason behind this name, Krish. I'll come to explain for it the next video, not now.